Itatujia katika muda usiokuwa mrefu. Ibada ya wafu ya watu 61 waliofariki kwenye janga la mafuriko Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru imefanyika Alhamisi, huku operesheni ya kutafuta miili zaidi ikiendelea. Naibu Rais Rigathi Gachagua akiandamana na waziri na viongozi wengine wakuu serikalini aliongoza hafla hiyo ya pamoja, familia zilizowapoteza wapendwa wao zikitarajiwa kufanya mazishi kivyao. Serikali ikiahidi kutoa msaada wa hali na mali kwa ajili ya kusaidia familia zilizoathirika ili kuanzisha maisha yao upya. Ken Gachuhi na taarifa hiyo.
Picha hizi zimebaki kumbukumbu ya maisha yaliyokatizwa ghafla asubuhi ya Aprili 29 katika mkasa wa gharika ya Mai Mahiu. Idadi ya walioaga dunia sasa ikiwa 61, huku juhudi za kutafuta na kuopoa miili zaidi zikiendelea.
The KDF, the NYS, and many other teams together are still searching, and we shall not rest until hopefully we get everybody accounted for.
I think the last body was removed 23 kilometers down, and they are still at it. So the ones we can identify who have been missing are 5, but there could be more.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akiandamana na mawaziri na viongozi wengine serikalini aliongoza hafla ya maombi ya pamoja ya wafu katika uwanja wa Mogas Mai Mahiu. Rais William Ruto akiwasilisha ujumbe wake wa risala kupitia naibu wake Gachagua.
I extend our condolences to those who have lost their loved ones in the flash floods that hit our country. Our thoughts and prayers are with you at this painful moment.
It's extremely painful to lose young babies. Very painful to any parent.
Ndiposa leo tuko hapa ili kuweza kumwomba huyu Mungu ili aweze kufanya wepesi katika hii hali ambayo imetukuta.
Jamii zilizoathiriwa zikiwa na ombi kwa serikali kuwawezesha kuanzisha maisha upya.
One, in constructing their houses, economic empowerment, providing agricultural farm input, community water project which can be dedicated in remembrance of the loved ones who we have lost in this catastrophe.
We want to beg you and our other leaders here to help us get the road between Mai Mahiu and Kijabe repaired.
Kwa upande wake, serikali imeahidi kununua ardhi na kujenga makazi mapya kwa familia zilizoathiriwa kwa ushirikiano na sekta ya kibinafsi.
We have 85 households that were displaced when they have lost their loved ones, don't have homes, don't have anything, and we are saying you can't go back there because it's too dangerous. We need 85 houses.
Shamba itapatikana to settle those families. Na tumeongea na huyu PS wetu wa housing, tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba.
Viongozi wakisisitiza umuhimu wa mashirika yaliyo na nguvu katika kuzuia na kupambana na majanga.
Maybe out of this tutafanya vile Bishop alisema, tutaajibika kama serikali, kama wale ambao wana ujuzi ya kurekebisha mambo.
Ukakuja miti na mawe ikafunga those culverts, na ndio maji ikabuild to levels, ikakuja ikavunja chini ya reli na ikaweza kuteremka hapa. It's not a river, ni hiyo maji, na ni kwa sababu design ni ya zamani. It is advisable that tuweze kuangalia tena mambo ya hiyo railway so that we don't get to this kind of a problem again.
Ken Gachuhi, KTN News.
Naam, mtazamaji.